Leo wamesema kuwa wataendelea na mgomo wao licha ya mahakama kutatua mizozo ya ajira kusitisha. Muungano wa KMPDU unalalamika kwamba serikali imekosa kuonyesha ari na azma ya kushughulikia maswala yaliyoibuliwa na kuwalazimisha kususia kazi. Matakwa yao ni pamoja na kupandishwa vyeo, bima ya matibabu, malipo ya karo ya kuendeleza masomo, likizo ya masomo na kutendewa haki kwa katibu mkuu wa chama hicho Daktari Davji Atellah ambaye alijeruhiwa wakati wa maandamano ya amani yaliyofanyika tarehe 29 mwezi Februari mwaka huu.
Asante. Naam, asante sana Adrine Kilemi na kupata vyema kabisa kutoka hospitali hii ya rufaa ya Kisii na mafunzo. Hasa nipo hapa katika hospitali hii hasa muda huu, na tukiangalia nyuma yangu ni kwamba sasa hivi tunaona kwamba ni wagonjwa tu wanaendelea kupata matibabu yao hasa wakati huu. Tukiangalia upande mwingine tunaona kwamba madawa bado yanaendelea kupeanwa, na hapa nilipo nipo na waziri wa afya, vile vile msimamizi wa hospitali hii ya rufaa. Pengine watu waweze kutueleza sasa siku ya leo, pengine ukiweza kusonga hapa tueleze siku hii ya leo, mgomo wa madaktari ulikuwa unatarajiwa kuweza kufanyika saa siku hii ya leo, ambapo walikuwa wameita taifa zima. Hapa katika hospitali ya Kisii tunaona kwamba kazi inaendelea kama kawaida. Je, tupe taswira.
Asante sana kaka. Ningependa kusema kwamba vile ambavyo umesema hapa katika hospitali yetu ya Kisii, shughuli zinaendelea kama kawaida. Sisi hatujaona huo mgomo ambao wamekuwa wakisema juu yao. Mambo hapa ni shwari kabisa. Wagonjwa wanaendelea kuhudumiwa, wahudumu wetu wa afya wako hapa kwa wingi. Ukiona pale video ambavyo umeona, kuna shughuli zinaendelea, wagonjwa ni wengi, na sisi hapa hali ni shwari kabisa. Kwa hivyo wananchi wa Kisii wote mahali mpo, vile mjuavyo hapa katika Kisii County tuko na mahospitali 161, na katika mahospitali zote taarifa ambazo tumepata katika kutoka kwa wale ambao wasimamizi wa mahospitali hayo, shughuli zinaendelea kama kawaida. Kwa hivyo mambo ya mgomo hapa sisi hatujauona.
Na pengine tuweze kusimama kuzungumza tu na msimamizi wa hospitali, kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya wagonjwa tumeona ambao pia wameweza kutoka katika vyumba vile vya operesheni, na hali ipo vipi?
Asante. Kwa majina ni Dr. Oimeke Marita, msimamizi mkuu wa hospitali ya rufaa mafunzo na utafiti ya Kisii. Na hali vile mumeona, unaona wagonjwa wanaendelea kushughulikiwa, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Ukiangalia pande ile, hapo ndio madawa inapeanwa, wale wamemaliziwa kutoka kwa daktari. Mngeruhusiwa muende pale mahali wanapewa picha, mngeona pia vile wanaendelea kushughulikiwa. Mngeenda hiyo kliniki ya wamama wajawazito, watoto kupewa chanjo na kupimwa. Shughuli inaendelea kama kawaida. Ukienda kwa amenity private wing yetu ya hospitali, wagonjwa wanaendelea kushughulikiwa. So tunasema kwamba kwa wananchi wakuje, kama mwenye anahitaji kushughulikiwa, kutibiwa aje. Kuna madaktari wako kazini wanaendelea kuhudumia wagonjwa. Na vile mliona leo, koti imeelekeza, imepeana mwelekeo kwamba wale ambao bado wako huko nje warudi, wajiunge na wengine wale ambao wanaendelea kupeana huduma ili tushughulikie wananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi tumeisomea. Hakuna haja ya kwenda huko barabarani, hatujasomea kwenda barabarani. Kwa wale wachache ambao wamebaki barabarani, sisi kazi yetu ni kuhudumia Wakenya.
Naam, asante sana Adrine Kilemi. Kama hiyo ndivyo taswira kamili ya katika hospitali hii ya mafunzo ya rufaa ya Kisii, na matibabu tu yanaendelea, na kama unavyozidi kuona tu nyuma yangu, wagonjwa wanazidi kuingia katika hospitali hii. Sina la ziada, lakini swala ambalo utakuwa tunalifuatilia ili kuhakikisha kwamba tumekufahamisha habari hii kwa kina kuhusiana na swala ambalo linaendelea kuhusiana na mgomo huu wa madaktari. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studio ni Adrine Kilemi.
Asante sana Alfayo Kombo. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu kutoka gatuzi la Kisii hapo tu akitujuza mengi kuhusiana na mgomo wa kitaifa wa madaktari, tukiangazia gatuzi hilo la Kisii na hali halisi ilivyo. Na hii leo bunge la Seneti